Hello, mambo vipi? Jina langu naitwa Amri. Karibu kwenye kipindi chako pendwa cha The Red Corner. The Red Corner tunazungumzia maswala ya mahusiano, kuhusu maumivu, furaha, nyakati tofauti tofauti wanazopitia binadamu wa kawaida. Yote utayapata hapa kwenye kipindi cha The Red Corner. Jina langu naitwa Amri. Karibu kaa nami mpaka mwisho wa kipindi hiki, na leo tumetembelewa na mgeni. Unataka kumjua? Karibu.
Kwa majina naitwa Magazi, wengi wananifahamu kwa jina la Magazi, ila nickname yangu ni Stubborn Rabbit. Shughuli ninayojishughulisha nayo ni ujasiriamali mdogo mdogo, na leo katika kipindi hiki nitakuwa na nyie mwanzo mpaka mwisho.
Okay, karibu. Kwanza kipindi chetu sisi huwa tunazungumzia masuala mazima ya mahusiano. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa tunataka kujua, je, upo ndani ama nje? Wewe upo single ama umekuwa taken?
Okay, I'm taken. I mean that I'm mingle.
You're taken?
Yes.
Okay, so katika haya mambo ya mahusiano kuna mambo mengi yanatokea, challenge mbalimbali, jinsi mnavyoanzana. Ilikuchukua muda gani kumwamini mtu ulionaye sasa hivi kwamba anakupenda kweli?
Kiufupi ilinichukua kama wiki 3 kwa sababu nilikuwa namweka katika maangalizo.
Okay. Maangalizo. Je, kuna umuhimu wote wa kumchunguza mtu kabla ya kuingia naye kwenye mahusiano?
Umuhimu upo tena ni mkubwa na ni mzuri sana.
Okay, kwa hiyo ulivyomchunguza ukagundua kwamba huyu yupo sahihi, kwa sababu vijana wengi siku hizi inaonekana wanafuata tu ngono kwa wakina dada. Wewe ulimwamini vipi kwamba huyu kijana hafati ngono hapa, ukaamua kuingia naye mazima kwenye mahusiano?
Nilimwamini kwa sababu kuna challenge nyingi nilizompa nazo aliweza kukabiliana nazo. Kuna muda ndio alihitaji ngono ila nikaweka challenges but akawa na mimi mwisho siku nikamwambia siwezi kukupa ngono while bado hatujakuwa katika mahusiano, kimaanisha hatujaoana. Namshukuru Mungu ni mwelewa na mpaka leo nipo naye
Upo naye na bado hajakula tunda.
na bado hakula tone.
Una nini cha kumshauri mdada pale ambaye kila siku watu wakishamega wanakimbia, wakishapata kila walichotaka wanakimbia? Una nini cha kumwambia? Unampa tips gani ambazo zitaweza kumsaidia na yeye kuwa kwenye mahusiano kama hayo uliokuwa wewe?
Cha kwanza amtangulize Mwenyezi Mungu kwa kila jambo.
Yeah.
Cha pili asiwe mtu wa kukurupuka. Cha tatu awe anatumia akili sana katika mawazo au matendo anayotaka kufanya.
Okay. Nakwenda kukuuliza maswali na utanijibu ndio au hapana, au kama unaweza kutumia yes or no.
Okay, I'm ready.
Okay? Mpenzi ulionaye ushawahi kumcheat?
No.
Nope. Okay. Ushawahi kutumia mwili wako ili kupata pesa?
Yes.
Okay. Ulishawahi kumkosea adabu baba yako kwa sababu ya mpenzi?
No.
Je, mapenzi yashawahi kuharibu maisha yako?
Yes.
Ushawahi kufaidika na maisha kupitia mapenzi?
Yes.
Okay, hivyo ndo alivyokwenda kutujibu dada yetu katika hiki kipengele cha yes ama no. Kwa hiyo sasa hivi tutakwenda kuingia kwenye segment yetu namba 2 ambayo ni black and white. Hapa tutakwenda kumuuliza mgeni wetu katika mahusiano, katika maisha ya mahusiano aliyowahi kuishi. Je, leo anataka kutuelezea upande upi? Upande wa mazuri ama wa mabaya? Kwanza nikuulize, leo utatuambia upande upi? Black ama white?
Kwa leo nitaongelea kuhusu white.
White, okay. Kama amechagua white atakwenda kuongelea upande wa furaha. Je, kwenye maisha yake ya mahusiano, moment gani ambayo ya furaha zaidi unaikumbuka na unaweza kushare na sisi, na ilikuwaje kwaje mpaka ikawa hivyo?
Okay, sawa. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya tarehe 23 mwezi wa 3, ni siku ya birthday party yangu. Nilimwambia mtu wangu siku 5 kabla, lakini katika fikra mawazo yangu nikajua kwamba amesahau kwa sababu mtu wa mambo mengi.
Yeah.
Siku nikiwa home nimechill na check movie, simu ikaita, nikapokea, akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko home. Kweli akafika home na bajaji.
Kumbe ndani ya bajaji alikuwa ameniletea keki, flowers na saa.
Sasa ndio ulovaa.
Yes.
Kwa hiyo hicho ndo kitu cha furaha ambacho unakikumbuka kwenye maisha yako ya mahusiano.
Vipo vingi sana.
Kwa hiyo hicho ndo special umeamua kushare na sisi leo.
Yes.
Kwa nini? Kwa nini kimekuwa special?
Cause it
Kwa sababu
was unexpected thing.
kwamba haukutegemea.
Yes, kutegemea kwamba angeweza kufanya jambo lililofanya.
Okay. Na hiki ni kipengele kigumu sana kwa maboyfriend kufanya hivyo vitu, kwa sababu wanaume wanakuwa na mambo mengi sana, afu wanaume ndio wanaongoza kusahau birthday za wapenzi wao, kusahau vitu vidogo vidogo, wanaume wanakuwa kazi sana. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha furaha ambacho dada yetu ameshare na sisi leo kwenye Black and White. Tutarudi baada ya muda mfupi, tutaenda kuingia kwenye kipengele cha I'm sorry my love. Hii ni Star City Hotel na leo nimekuja hapa ili kukuonyesha mazuri haya. Wanayo huduma ya kumpokea mteja mahali alipo na kumleta hotelini. Kuna sehemu ya kufanyia mikutano, sehemu ya bar, halafu pia ipo restaurant hapa hapa hotelini. Chumba ninachokipenda eneo hili. Ukifika katika chumba hiki naweza kujitengenezea kahawa mwenyewe bila kumsumbua mhudumu. Lakini pia kuna friji, naweza kuweka kinywaji changu kikapata baridi vizuri kabisa. Kitu ambacho kinanifurahisha zaidi ni sehemu ya kibaraza ambacho naweza kutoka nje na kuiona view ya Dar es Salaam kwa ubaridi mzuri kabisa. Utake nini? Karibu Star City Hotel. Jina langu naitwa Amri and this is my story. Sasa tunaingia kwenye kipengele cha I'm sorry my love. Kama kuna kitu umemkosea mpenzi wako ama kuna kitu ushawahi kumfanyia na unahitaji kumwomba msamaha wa dhati kabisa, hii ni nafasi yako. Unaweza kumwambia kosa ambalo uliwahi kulifanya kama analijua ama halijui, na akaenda kulijua, au kama analijua basi utumie nafasi hii kumwomba msamaha kwa mara nyingine tena.
Okay, my love, my heartbeat, my heart controller.
Unaweza kuangalia kamera pale.
Napenda kuomba msamaha my heartbeat Roger, kwa kuwa kuna moments nilifanya na najua unafahamu au hutambui. Uliponiomba tukutane nikakwambia kwamba nimesafiri na wakati nilikuwa nimesleep. Naomba unisamehe sana tena sana tena sana. I love you.
Okay. Bwana anaitwa nani?
Roger.
Okay, Roger umepokea msamaha wa kweli kweli kutoka kwa bidada. Anasema ipo siku alikudanganya bwana kwamba ulimwomba mkutane akasema amesafiri, kumbe alikuwa amelala. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho mgeni wetu leo amekwenda kusema I'm sorry my love, kwa sababu alidanganya kupitia hilo. Kwa hiyo leo tutakwenda kuingia kwenye kipengele kinachofuata, tunakwenda kuongelea my crush. My crush. Unaelewa nini mtu akikwambia crush? Yaani crush ni nani?
Crush ni
Ni mtu ambaye, ngoja nielezee kidogo. Crush ni mtu ambaye unatamani kuwa naye kimapenzi, unatamani kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini haujawahi kumwambia na hajui. Ila ukikutana naye wewe unajua kwenye kichwa chako kwamba I got a crush on him. So yupo mtu ambaye unamcrushia ambaye hata msipokuwa kwenye mahusiano sasa, ila unasemaga tu da, kwa sababu sasa hivi nipo, ila namcrushia mtu fulani. Do you have any crush?
yeah, I have.
You have one?
But I won't explain, it's a secret because I'm live.
Yeah. Okay, kwa hiyo kwenye my crush leo tumwache kidogo. Au crush ndo nani umesema anaitwa?
Yeah. Yeah, Roger.
Roger. So tuipeleke kwa Roger leo. Okay, una nini cha kumwambia?
Roger, nilikupenda kabla wewe kunifuata, ila nashukuru ukatambua kuwa nakupenda, nawe ukanifuata na kuni approach, na approach yako ikatika.
Ilikuwa rahisi sana.
Yes. I love you, Roger.
Okay, thank you, thank you. Na twende kwenye break kidogo, tutarudi kuingia kwenye kipengele cha couple challenge. Hello ladies and gentlemen, karibu na tupo kwenye segment yetu Pendwa kabisa, Couple Challenge. Kwenye Couple Challenge tutakwenda kumpigia mpenzi wa bidada hapa, alafu tutamuomba ataje jina la mpenzi wake. Akipatia basi bidada atakuwa amevuka mtihani wa kuwa anapendwa kweli. Twende kazi. Okay, tunaomba uweke loudspeaker alafu uweke karibu hapo na nania. Okay, hello. Hello. Hello.
Halo?
Habari bwana, naitwa Amri kutoka kwenye kipindi cha The Red Corner.
Salama mzee, mambo vipi?
Salama kabisa. Sasa tupo kwenye segment bwana ya Couple Challenge. Hii ni tunakwenda, tupo na mpenzi wako hapa na tulitaka tunaomba ututajie jina la mpenzi wako ambaye upo naye sasa hivi mnapendana.
Okay, ngoja nisubiri kidogo nitoke hapo, kuna sehemu kuna kelele kidogo. Hapo halo.
Tulikuwa tunaomba ututajie jina la mpenzi wako. Tuko na mpenzi wako hapa tumemshika. Anaomba umtaje jina ili ajue kama ni yeye peke yake unampenda kweli.
Bwana, mbona unani challenge sana hivyo mzee?
Hamna bana, yeye anakupenda sana na anadai yuko peke yake kwako. Kwa hiyo alikuwa anataka apate uhakika tu.
Wewe upo naye hapo sasa hivi hapo.
Nipo naye. Sasa tulikuwa tunataka tu ututajie jina lake.
Ah, jina lake yule nampenda kabisa, si ndio? Yupo hapo, si ndio?
Mpenzi wako wa maisha kabisa.
Yaani nampenda sana ise huyo. Sema ni challenge sasa.
Anakusikia bwana hapo. Wewe mtaje jina tu.
Bila kukosea hapo nadhani ni Irene.
Irene. Unasikia lakini alichoongea mpenzi wako. Unajisikiaje sasa?
Kwa sababu ninajitoa sana kwake, ninajitoa muda, wakati, mpaka pesa kwa ajili yake.
Wewe Irene, ushawahi kusikia kitu chochote kuhusu Irene?
Kuna siku nilifumania SMS kwenye simu yake, but the first time akasema kwamba she is ex. Kwa hiyo sikutilia maanani kivile.
So okay, baada ya hapa unaweza tena kuendelea naye na mahusiano?
Nitaendelea naye lakini kwenye kufanya investigation, upelelezi.
Umesikia hapo mwenyewe amesema kwamba Irene ndio mpenzi wake wa sasa hivi, na huku wewe ukidai kuwa ni mpenzi wako. Kwa hiyo umeridhika na hizo hali zote?
Yeah, nimeridhika kwa sababu matatizo tumeumbiwa sisi, hivyo basi hatuna budi kukabiliana nayo.
Kwa hiyo umekubali kumpenda mtu ambaye ana mtu mwingine.
That's why nimesema kwamba ninarudi ila si kama mwanzo. Nitarudi huku nikiendelea kufanya utafiti wangu binafsi.
Okay, thank you so much.
Thank you too.
Naomba tukutane katika kipindi kijacho. Jina langu naitwa Amri, na haya ndiyo yanayopitia watu wengi kwenye mahusiano siku hizi. Jina langu naitwa Amri na hii ilikuwa ni The Red Corner. Nimpe pole sana bidada hapa. Bye bye.